Ni majanga kwa kijana Rayvanny baada ya kulipishwa faini ya milioni 800 ili kujiondoa na lebo ya WCB. Rayvanny amejikuta kwenye majanga mengine tena baada ya video ya wimbo wa Tetema kuondolewa katika mtandao wa YouTube. Madai ya kwanza yanadai kwamba S2kizzy ambaye ni producer wa wimbo huo ndiye aliyeutoa wimbo huo katika mtandao wa YouTube akidai kwamba anamdai Rayvanny deni la pesa kutokana na kutengeneza wimbo huo ambazo zilibakia kipindi wimbo unatengenezwa. S2kizzy ndiyo mtuhumiwa wa kwanza kuiondoa video ya wimbo wa Tetema ya kwake Rayvanny. Sijui kwa nini yanamkuta majanga kama haya Rayvanny, ila Mungu ampe ujasiri aweze kupambana nayo. Endelea kusubscribe, kucomment, kulike kwenye channel yetu.